Your Excellency Rigathi Gachagua ambaye ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, mawaziri wenzangu wakiongozwa na Waziri Duale, gavana wa jimbo hili pamoja na seneta na mjumbe wa hapa na wajumbe wa Garissa, wananchi wa Garissa na wale pia wanatoka Tana River, amjambo. Amjambo. Mimi nimekuja hapa kwa minajili ya kuandamana na naibu wa rais, na ninashukuru naibu wa rais, hii ni mara yangu ya pili kuandamana na wewe hapa. Tulikuwa hapa mwaka jana baada ya ile mfuriko ya El Nino na tumerudi tena. Wewe na rais mmekuwa viongozi ambao wa kutegemewa na wananchi wetu kutoka sehemu hii. Mheshimiwa naibu wa rais, tumekuja hapa kikazi. Mwaka jana nilipokuja hapa nilitangaza ya kwamba tunajenga upya kwa sababu hao wananchi waliomba kwamba tunataka daraja mpya ya kujenga kwa sehemu hii ya Garissa, Garissa Bridge. Mheshimiwa naibu wa rais, wewe na rais mliniamuru niende niketi ofisi na nifanye hiyo kazi, na sasa niko na habari njema ya kwamba mwanakandarasi wa kutengeneza barabara hiyo ama hiyo daraja amekuja tayari, ako area. Kazi yake sasa itaanza hivi karibuni baada ya hii mafuriko. Na hiyo barabara, Mheshimiwa naibu wa rais, inajengwa kwa pesa ya bilioni 1.8, 1.8 billion shillings, na itakuwa ni daraja ya kisasa ambayo itaweza kustahimili shida ya gharika na mafuriko ambayo yanafanyika kwa upande huu. Kwa hivyo watu wa Garissa na watu wa Tana River mnajua kwamba tunawatengenezea hiyo daraja, na sio hiyo daraja peke yake, naibu wa rais, pale kwa barabara kutoka Mororo all the way mpaka kwa hapo kwa Punda, naita Punda nini? Kona Punda. Kwani punda ako na kona yake? Hapo kwa Kona Punda tumesema kwamba haitoshi kutengeneza tu daraja hii, kwa sababu ya ile mafuriko inafanyika hapo, tumeweka tena pesa bilioni 1.2, 1.2 billion kusaidia kutengeneza barabara mpaka Kona Punda, ndio itusaidie kwa yale mafuriko yako pale. Mheshimiwa naibu wa rais, rais alitangaza na baraza la mawaziri na wewe na rais mumesema ya kwamba watu watoke katika ile riparian area, tusaidie watu wetu wenye wanaishi karibu na maji, ndio hii mafuriko isiwe inafanyika kila wakati, tuweze tukatafuta suluhisho ya kudumu ya kusaidia hawa wananchi. Serikali hii ya Kenya Kwanza, serikali ya Mheshimiwa Ruto na wewe, itakuwa ni serikali ya kwanza kuleta barabara ya kutosha kwa North Eastern Province. Kama vile Mheshimiwa Duale alisema, barabara kutoka Garissa mpaka Wajir mpaka Mandera ambaye ni kilomita 750 tayari tumepeana kandarasi, wanakandarasi watakuja, tutakuwa na highway mpya kwa the marginalized area of the north ya kutengeneza barabara kwenda pale. Na hiyo haitoshi, Mheshimiwa naibu wa rais, nyinyi pia serikali yako inakuwa serikali yenu na Mheshimiwa Ruto itakuwa ni ile serikali itaweza kutengeneza ile Lapsset corridor, ile barabara ya kutoka Lamu kukuja hapa Ijara. Tulipoingia ofisi ilikuwa ni ya murram. Mheshimiwa Rais akaamurisha sisi kuhakikisha tumetengeneza. Sasa contractor ako Lamu anaweka lami ikuwe barabara ya lami kutoka pale Lamu mpaka hapa Ijara, na kutoka hapa Garissa iende Isiolo pia contractor iko kutengeneza lami. Tayari watu wa kutoka Ethiopia wameleta meli na mzigo yao. Tutaenda kuzindua kwa wiki mbili iliyo mbele ili kuhakikisha barabara hii itatumika kibiashara. Hii mafuriko tu peke yake ndio inaweza tuharibia kazi hiyo ya kufanya na watu wa Ethiopia. Kwa hivyo kama wizara ya barabara, nataka kuhakikisha ya kwamba ile amri mmenipatia, tutasaidia watu wetu wa Garissa wapate barabara za kisasa na wapate ile daraja ya kuwasaidia kusonga mbele. Kwa hayo na mengi, ninataka kuambia watu wa Garissa asanteni sana kwa kumlinda mtoto wenu Duale hapa. Mpaka sasa amekuwa waziri wa kutegemewa kwa mambo ya defense. Na kama colleague wangu ambayo tunafanya kazi na yeye, Mimi nina furaha sana kuwa na ushauri wake na tunashirikiana na yeye wakati tunapanga mambo yenye itasaidia watu wetu wa hapa, ikiwa pamoja na hii runway yenu ya airport tunatengeneza, na tunashikana na gavana wenu na county government kuhakikisha kwamba tumejenga terminal mpya ambayo itasaidia nyinyi kwa usafiri pia ya kupitia hali ya juu. Asante sana naibu wa rais, asante kwa kutuongoza kuja hapa. Endelea kuwa mchapakazi na kuwa msema kweli, ndio hii nchi yetu iweze songa mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.